Audio Jungle.
Yes, nam uhabari gani mwana habari wangu, naitwa Junior, nikukaribishe katika chaneli yako hii ya YouTube kupata kila aina ya taarifa zile za kimataifa ambazo zimeweza kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania, na taarifa ambazo tumeweza kukusogezea leo kutoka kule nchini Kongo, mjini Goma, na kile kinachodaiwa kuwa ni mzozo wa kivita kati ya waasi wa M23 na serikali ya Rais Felix Tshisekedi ambaye ni rais wa Jamhuri hiyo ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo rais huyo alikatiza ziara yake mjini Davos baada ya mapigano makali kuzuka nchini mwake katika mji wa Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo waasi wa M23 na jeshi walidaiwa kufyatuliana risasi. Wakati huo hayo yakiendelea, wakati huo wote wakazi walisambaza video za wapiganaji wa M23 wakishika doria katika maeneo muhimu ya miji wa Goma. Na wakati ambapo maelfu ya raia walionekana kutoroka miji jirani, waasi walitangaza kudhibiti mji wa Goma, madai ambayo awali yalipingwa na mamlaka ya DR Congo. Hata hivyo, serikali ya DRC imesema bado vikosi vyake vinadhibiti maeneo ya kimkakati ikiwemo uwanja wa ndege. Zaidi ya raia 200 wameuawa katika maeneo yaliyotekwa na M23, huku viongozi wa eneo hilo walisema Alhamis kuwa watu hao wameweza kuuawa katika maeneo hayo ambayo yametekwa na waasi hao wa M23. Chanzo cha usalama kiliambia shirika la habari kwamba gereza linalowashikilia wafungwa 3,000 liliteketezwa kabisa na kwamba kizuizi hicho kilisababisha vifo. Rais wa Kenya William Ruto, mwenyekiti wa sasa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, alilazimika kuitisha kikao cha dharura kilichotarajiwa kuhudhuriwa na marais wa DRC Congo na Rwanda siku ya Jumatano ili kutuliza mgogoro huo. Rais Ruto alisema ni wajibu wa viongozi wa eneo hilo kusaidia kuwezesha suluhu la amani kwa mzozo huo. Hatua hiyo ilijiri saa chache baada ya waziri wa mambo ya nje wa DRC Congo kuishutumu nchi jirani ya Rwanda kwa madai ya kutangaza vita na kutuma wanajeshi wake mpakani kuunga mkono wapiganaji wa M23. Rwanda haikatai kuunga mkono M23, lakini inashutumu mamlaka ya Kongo kwa kuunga mkono wanamgambo wanaojaribu kuipindua serikali ya Kigali. Rwanda inadai mamlaka ya Kongo ilikuwa ikifanya kazi na baadhi ya wale wanaohusika na mauaji ya halaiki ya Rwanda mwaka 1994 ambao walitorokea mpakani kuelekea DR Congo. Kundi la M23 limechukua udhibiti wa maeneo mengi ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yenye utajiri wa madini tangu mwaka 2021. Kufuatia utekaji huo, ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umewashutumu waasi wa M23 kwa kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyofikiwa na DRC na Rwanda mwezi Julai mwaka jana. Mkuu wa ujumbe huo Bintou Keita alieleza wasiwasi wake juu ya kuongezeka kwa mashambulizi na kueleza kukamatwa kwa mji wa mashariki wa waasi kama hatua ya kusitisha. Awali waasi hao waliamuru wanajeshi kusalimisha silaha zao na kuweka muda wa mwisho wa saa 48 ambao ulikamilika mapema Jumatatu. Walinda amani wa Umoja wa Mataifa walisema kuwa baadhi ya wanajeshi wa Kongo walisalimisha silaha zao pamoja nao kabla muda uliowekwa. Tarehe 24 mwezi Julai 2025, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alionya kwamba mzozo wa sasa una hatari ya kuongezeka kwa vita ya kikanda, ambapo Bwana Guterres alitoa wito kwa wahusika wote kuheshimu mamlaka na ukamilifu wa eneo la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kukomesha aina zote za uungwaji mkono kwa makundi yenye silaha. Alisema haya. Alitaka Rwanda kuondoa majeshi yake katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na M23 kusitisha harakati zake. Haya yanajiri baada ya wanajeshi 13 waliokuwa wakihudumu na vikosi vya kulinda amani kuuawa katika makabiliano na waasi hao.
Wakati huo huo, takribani mamluki 280 wa Romania walikuwa wakipigana upande wa jeshi la DRC Congo walijisalimisha kwa M23, jeshi la ulinzi la Rwanda RDF ilisema kwenye X kabla ya kupandishwa ndege na kutakiwa kurudi kwao. Mwanahabari, ni kushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Hizi zilikuwa ni habari za kimataifa kutokea kule nchini Kongo na mzozo wa waasi unaoendelea huko. Kile ambacho kinaendelea huko ni kazi yetu kukusogezea hapa na mwanahabari wangu kuweza kukipata kwa usikivu mzuri kabisa. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami, lakini mshukuru zaidi yule ambaye amesha subscribe, na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha unapomaliza video hii una subscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa tunapokuwa tumepandisha video hizi hewani. Kutokea hapa sina la ziada, nikuage, nikutakia siku njema. Bye bye.